Haya, wewe mwana Yanga hii leo unazungumziaje Simba wameenda nusu fainali?
Mimi kama mwana Yanga, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha siku ya leo. Simba kama Simba leo ndo amedhihirisha ukubwa wake, amecheza mpira wa hali ya juu mkubwa sana, ambaye alikuwa na mlima mkubwa wa magoli mawili, lakini leo
Kasema mara ngapi? Leo hii kakwenda kututoa kimasomaso mashabiki wa Simba na Tanzania kwa ujumla. Umeona eh? Na Simba ukilinganisha Simba na Al Masry ni kufananisha bahari na mto. Simba ni giant. Simba ni giant. Zile pointi, zile alama 39 alizozipata alivuja jasho. Kwa mpira aliopiga leo, kaupiga mpira mwingi, kashambulia vile inavyotakiwa. Sifa pekee kwa leo hii kwangu mimi binafsi nilisema tangu dirisha dogo, Mkwala ni striker.
Unakubali Simba analeta kombe Tanzania?
Leo hii anakwenda kufunga goli muhimu katika mechi muhimu. Anakwenda kulevel scoreboard. Ubao unasoma 2-2. Mwarabu tumeona wenyewe ndugu waandishi wa habari, Mwarabu kuanzia kipindi cha kwanza kinaanza analala tu uwanjani, hakuna mpira. Hakuna mpira. Na kama kweli Simba tungekuwa serious, Simba itakuwa amalize mechi kwao kule kule. Bahati tu haikuwa upande wetu sisi Simba.
Ah, kumbe ni Simba sasa.
Mimi ni Yanga, isipokuwa inapokuja kwenye kampeni ya mashindano ya kimataifa niko pamoja na Simba. Kwa nini ni wasaliti? Mimi ni Mtanzania na Simba anashiriki michuano gani ya kimataifa? Anaposhiriki kimataifa.
Haya, nyewe mashabiki wa Simba, huyu mwenzenu bwana.
Uwe Yanga.
Huyu Yanga kweli?
Ah, huyu anakaa Simba huyu, Simba huyu. Huyu Simba.
ya.
Na wewe ni Yanga.
Lakini kingine ninachowashukuru Simba, wameshirikisha imani nyingi nyingi. Leo mimi naambia wana Simba wote wachange sadaka wapeleke kwa Mwamposa. Mwamposa ameshusha maombi yake hapa. Hey, Mwamposa ametabiri kwenye imani yake madhabahuni. Mwamposa madhabahuni anaambia Simba hii inaenda kufuzu. Mwamposa madhabahuni. Mwamposa ndo maombi yake. Maombi yake amesema Simba inaenda kufunga. Na imani imechangia. Leo hamjaja na mbuzi, hamjaja na
Kingine ninachowashauri mashabiki wapenda soka Tanzania, tuwe wazalendo. Kama tungekuwa tunashikamana hivi kama ambavyo mimi leo hii nashikamana na Simba, mimi na imani Tanzania tungekuwa tuna vilabu sio Simba tu, hata na vingine vinavyofanya vizuri kimataifa. Tuwe wazalendo, tuungane na timu inapokwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, tuwe wazalendo, tuishike mkono.
Brother,
Kama yupo anaojificha ni wao, sio mimi. Kama wapo wanaojificha ni wao, sio mimi.
brother, sikia. Unasikia? Hawa unaowaona hawa. Hawa wanafiki babu. Hawa wanafiki wanaongea tu kwa mdomo, moyoni hamna kitu babu.
Nimekata tiketi VIP.
Hamna kitu hawa wanafiki.
Sifaidiki na chochote kwa kuwa napenda mpira.
Wakute tu mtaani babu. Walikuwa watu tu.
Sawa, nimekuja kuangalia mpira.
Wao walikuja kwa
Ukitizama hapa unaona Yanga wangapi?
tukiangalia
Kama wanafika 10, hakuna.
oh brother.
Tupo kuhesabu. Ina maana mimi ni miongoni mwa washabiki ambao tunapenda mpira.
Huenda sikia.
Na niwape pongezi mashabiki wa Simba, nimeangalia mpira kwa amani bila buguza. Mechi ya Yanga na MC Alger nimeona hapo kutokana na
Ushindi wa leo ni mzuri kwa sababu hatujawahi kufuzu katika hatua hii hivi karibuni, ila kwa leo tulichokionyesha hapa na mechi ijayo na Zamalek tunataka tukionyeshe hiki hiki, twende mpaka tukachukua hii fainali, ili wale jamaa tuwaambie hivi, sisi hatufiki tu fainali, tunafika hapo tunaichukua, tunaichukua, maana tunaileta hapa Bongo kwa mara ya kwanza, tunaileta hapa.
Tunachukua Tunalitaka kombe, tunataka kombe. Tunachukua kombe safari hii. Hatuvuki, tumevuka na kombe tunachukua.
Wewe bwana, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya.
Namtaka Zamalek. Namtaka Zamalek.
Hii mpaka finali yani.
Ubaya ubwela, namtaka Zamalek.
Mpaka finali. Tunachinja.
Namtaka Zamalek.
Leo mchezaji gani amekukosha?
Mpanzu. Mpanzu. Mpanzu.
Unamzungumziaje?
Nampenda sana. Kwanza anajua mpira. Mpanzu mpira anaujua. Anajua kuondoka na kijiji. Anaondoka na kijiji na mambo yake mmeona. Na goli kafunga. Mpanzu ni balaa. Simba hii ya moto. Nyie Yanga nyie. Nyie Yanga nyie.
Mwambie Haji Manara kama kinamwasha tumkune.
Eh bwana, sisi tunangoja tarehe ipangwe. Tunawataka leo kesho.
Tumkune.
Tunangoja.
Tarehe ipango tunawataka leo kesho. Au jirani zetu tunawataka leo kesho. Hapa tuna Elie Mpanzu, hapa kuna Teba. Wewe nitampa hadi dada yangu Mpanzu jamani.
Tunataka Waarabu peke yake, hatutaki watu wengine. Waje Waarabu tu kwa sababu tunajua dozi yao. Tunataka Waarabu na nyuma mwiko leo wakalale mapema. Maana walikuwa wanasema sisi ni mwaka robo. Sasa hivi hajafika mwaka robo, sisi ni mwaka nusu. Wao wameishia huko. Hatujua hata wanapotelea Topolo. Mimi ni Mchuga.
Haya sawa.
Ubaya ubwela.
Mwarabu anayekusumbua tuletee sisi Simba Sports Club. Tumfanye chochote.
Wameshindwa kumkaba Elia Mpanzu, anaitwa Limpanju kwa Kikongo.
Unamzungumziaje leo Camara?
Camara ndio kipa bora msimu huu. Wewe umeona Pimpin anachukua anazuia penalti na mguu kaka. Kuna kipa kama huyo umeona wapi? Yule wako anamuita nini? Protector. Zile za kuzuri. Hakuna kitu yule, hamna, ameisha. Tunamtambua Spider Camara ndo golikipa bora. Na Waarabu walikuwa wanategea lakini walikuwa wanakitafuta wamekipata. Ubaya ubwela. Hapa mwanzo mwisho break finali. Hii tumemaliza kaka.
Leo mnaenda finali.
Finali kaka, moja kwa moja. Ubaya ubwela mpaka finali kaka. Tumetoboa. Tumetoboa kaka. Hii ni finali kaka. Turudize na nyuma. Tunataka ubingwa na tunautaka kwa lazima. Sisi hapa.
Kocha unamzungumziaje kocha?
Kocha tunamwona ni kijana. Kama wachezaji wake, kocha mwenyewe kijana, wachezaji wake vijana. Lazima mpira utembee uwanjani. Wewe umeonaje kaka pale?
Hatujafanya maongezi, tumecheza mpira.
Fanya kaka mzao ubwela.
Tupo hapa. Sina maongezi sana, ila Waarabu wapunguze kulala, sio vitanda vile. Mpira tuchezeni jamani. Haya sasa tuna machache mengine ya kuongea. Sema wana Simba.
Hii tunabeba.
Kwisha baba, mna maongezi.
Nataka tukusikie baada ya hapa mtakutana na mshindi kati ya yule Stellenbosch au Zamalek. Unazungumzaje?
Yoyote tunampokea. Yoyote tunampokea. Tuna maandalizi kila siku tunafanya mazoezi. Vijana wenyewe umeona wa moto hao. Wa moto hao. Sisi tunacheza mpira, sisi hatuna maongezi. Sisi mechi ikishachezwa ndio matokeo tutakupa. Ila sisi tukienda uwanjani tuna matokeo ya ushindi. Na tunashinda.
Kupata ubingwa
Asante baba.
Hujamkaba Mpanzu huwezi kupata ubingwa. Sawa. Ukitaka ubingwa kabana kwanza na Mpanzu akupige vyenga vile vyenga vya mpaka sebuleni kule.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Yaani nikwambie kitu, sawa? Unamjua Mpanzu? Usajili wa Mpanzu msimu huu hapa NBC wanasema sijui Pacome Zouzoua, sawa, kwamba sasa hivi ndio wanataka awe MVP. Hilo uongo. Mimi nakataa mpaka kufa kwangu. Sawa. Angalia Mpanzu jinsi anavyokuwa anacheza. Umeona? Anamchukua beki, anakuja
Hayo ni maneno ya mashabiki baada ya ushindi wa hii leo, wakiwa wana furaha, wana shauku ya kuendelea kufika mbali sana. Wamezungumza mengi sana, kila mtu maoni yake, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam baada ya klabu ya Simba hii leo kushinda kwanza ushindi wa goli 2-0. Baada hapo kwenye penati pia wamewatoa Al Masry kwa idadi ya penati 4-3. Naam, basi hii ni Msasa Online. Sisi hatuna la ziada, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.